Chidi ndio huyu hapa hivi, tutapiga story kuhusiana na vile vitu ambavyo ameviandika kwenye Insta yake siku ya jana na mengine mengi ambayo uyafahamu kuhusiana na yeye, au sio? Chidi huyu hapa, inakuwaje bro?
Mambo vipi?
Kama kaa.
Ngoja nijaribu ku make a long story short. Swala ambalo tuliongea kwa kulifupisha kwa sababu tumeliongea sana. Mimi siongelei naibiwa kwenye mitandao. No. Naongelea tujaribu kusolve vitu kadhaa kadhaa, viwili vitatu vya kwenye matatizo ya kwenye mziki wetu, kuondokana na ile hali ya msanii fulani kachoka bwana, msanii fulani kaishiwa bwana, msanii fulani hana mpango bwana. Mimi kama mimi nimekubali nilifanya blunder katikati hapo ya kimaisha kawaida, kama mtu yoyote yule anayefanya blunder kikawaida. So nawaomba radhi kwamba nilifanya blunder ni mashabiki zangu, kwa sababu wao ndio sikuwekea fomu nzuri kwamba bwana, hapa mtapata muziki wangu, hapa mtapata picha, hapa mtapata show zangu, hapa mtapata hiki, hapa mtapata hiki. Wakatokea watu katikati wakati huo ambao mimi sipo katika system nzuri, wao wataalamu wa mambo ya kugusagusa IT na teknolojia na nini, wakakuwa wanaona opportunity ya kuweza kupiga nyimbo zangu, video zangu, kazi zangu kwa ujumla. Umeelewa? Kuna ile hali ya unamuona mtu anaitwa jina labda Omari Hamisi, lakini ameposti video ya Chid Benz, lakini ameposti wimbo wa Chid Benz. Sasa mbona wewe jina lako tofauti na umeposti kazi ya Chid Benz? Maneno mengine mtaani yanacreatiwa pamoja na watu wao wao ambao ndio wanatuchukulia vitu vyetu kwamba nini teja lile ashavuta zake bangi, kweli maisha sasa hivi magumu. Yaani from nowhere unatokea tu unalalamika mimi nimeibiwa, mimi nimeibiwa. No. Why hela ya mvuta bangi, ya mvuta madawa, why uichukue? Tayari hela ya mvuta bangi ya madawa yule unaichukua ya nini? Kama unaichukua basi weka heshima ya kwamba mimi naichukua hii pesa kwa sababu nampenda yule msanii, nimewahi kuwa shabiki yake, nimewahi kufanya naye kazi. Kwa hivyo naichukua hii pesa kwa sababu yeye hajui jinsi ya kuichukua, hajui jinsi ya kuipata, lakini mimi naweza jinsi ya kuipata, na kutokana ni fan wake, mimi naweza kwenda kumpelekea mama yake, au naweza kupelekea watoto wake, au naweza kupelekea rafiki zake au ndugu zake. Yaani kwa kifupi ifanye kazi sehemu nyingine kutokana na jinsi ya mahangaiko ya kikazi aliyopata bwana Chid Benz. Kuheshimu hilo kwamba bwana Chidi ka fight, kahangaika bwana, now it's like 20 years now. Kahangaika, ka fall, alianguka kama ambavyo wameanguka watu wengine wote. Mr Nice, nani nani nani, umeelewa? Watu wote wameanguka. Kwa hivyo mimi katika ile sekta ya msanii unatakiwa kuburudisha, kuelimisha, kufurahisha, kuelimisha. Sasa mimi naelimisha huwa ni kuonesha watu kwamba nilianguka na nimekubali kwamba nilianguka na nimeinuka, na kuinuka kwangu maana yake najitahidi kuonesha kwamba kiakili japo naweza kuona baya na zuri na kukagua changu na cha mtu. Kwa hivyo sitaki cha mtu, nasaidiwa na watu kadhaa. Yes, watu kadhaa wa nje, nchi tofauti. Kama hivyo ukiona si namba yangu mimi kweli watu wengi kibao wananipigia, mambo vipi Chidi, mimi naitwa fulani fulani bwana, kutumia pesa kiasi kidogo mshikaji wangu, mimi nakusupport fresh. Kuna wale ambao wa ndani humu ndio kusaidia bwana fulani, bwana mimi naitwa Isa bwana, mimi shabiki yako kaka bwana, long time bwana, mimi nataka kuchangia kidogo, ndio naishi pamoja na michongo mingine miwili mitatu ya mtaani.
Okay, hapo hapo Chidi, na kumbuka kuna kipindi kuna mtu ulisema bana alikuwa anatokea Dubai, alisema amekununulia gari. Ile gari ulilipata labda?
I say. Kwa hivyo kuhusu swala la mtandao na milio ya simu na video na vitu kadhalika wa kadhalika, yupo mtu ambaye mimi nilienda Boomplay, kampuni kubwa kabisa ambayo inatusaidia wasanii na mimi naipenda na nashukuru uwepo wao kutokana na kwamba ni kampuni ambayo nia yake ni kusaidia wasanii, ni kuweka wasanii katika hali nzuri. Nilienda pale Boomplay katika hali ya kwamba naombeni mnieleweshe, kwa sababu hii kampuni kubwa na mimi katika watu ambao wanaifurahia uwepo wao, na mimi niona kuna kazi zangu, nilikuwa naomba mnieleweshe jinsi gani kazi ya msanii ikiwepo kama hivi mtu anapata kipato. Wale ambao nimekutana nao, nakumbuka na bwana mmoja anaitwa Jafeti, ananiambia bwana muulize MX. Anambia MX, namjua MX. Mdogo wangu.
Nimeishi naye kawahi kukaa kwangu kwa muda Ilala. MX kafanya nini? Kwa sababu mimi sina connection yote na MX kwa muda mrefu sana. Hata sijui anaishi wapi, yuko wapi, ana rangi gani sasa hivi na nini. Umeona? Anambia wewe mtafute MX. Nikamwambia, je, nikitaka kujua mfano msanii ambaye labda alikuwa hajui kazi, bwana mtafute MX. Nikamwambia baba, hii bwana kampuni kubwa sana ambayo na imani maswali na majibu yangu yote akiwa na muziki anatakiwa nijibiwe hapa. Lakini yule bwana Jafet ni kama ananijibu kama vile anaona uvivu, ni kama vile anaona namsumbua, kama namtesa. Kwa wakati mwingine na sura nyingine ni basi tu hii hali ya watu kusema huyu ajisifia huyu na nini, lakini kwa wakati mwingine na sura nyingine mimi ni msanii mkubwa kiukweli. Kwa pale Boomplay, kwa vijana wa pale mule ndani waliomo, ni haki yao mimi kwenda pale kumuuliza maswali hata 300,000 na yeye kunijibu mimi vizuri kabisa. Kutokana sio kwamba nimekuuliza jana na majuzi na majuzi na majuzi, hapana. Nimekuja leo specially nauliza, ndio maana nilitoa muda, nimekuja nauliza, mnieleweshe, mnielekeze. Sasa unakuta wanaambia ongea na MX. MX lakini why? Baadaye yule bwana Jafet, na mbona ndugu yangu nakwambia unisaidie. Nakwambia nieleweshe, nisaidie, nielewe, nini, niambie bro, hapa iko hivi, hapa ukufanya hivi, hapa ukufanya hivi. Nijaribu kunionyesha. Kwa sababu mtu unayemtajia ni mtu ambaye mimi nimeanza muziki, yeye hata mjini hapa hayupo. Kwa memory yangu mimi ni kwamba amekuja hapa bwana Dito yule na Koba ndo alimleta akafikia Ilala la familia, brother huyu msheji wangu ametoka Morogoro hivi na hivi na hivi, amekuja mjini kutafuta maisha. Mbona unitajia mtu ambaye yani tofauti, yani mimi naimba muziki miaka karibia hata 10 nyuma ya huyo mtu mimi kumuona. Umeona, mbona nitajia nimuulize huyo kazi zangu mimi ambazo za miaka mingi? Labda za miaka nafikiri ungemuuliza MX. MX okay sawa. Kwa nini MX? Mbona imekuwa kitu MX? Na anafanya kazi hapa Boomplay? Hapana. Okay, kuna connection gani? Anaambia sisi nyimbo zako kweli zipo hapa, lakini sisi tunafanya kazi, sisi kuna watu wengi tunafanya nao kazi akiwemo MX, ambaye MX atuletea nyimbo, sisi MX akituletea nyimbo, sisi tunafanya nini? Sisi tunafanya kazi. Nikamwambia kweli kabisa, kampuni kubwa kama hii ya muziki, kubwa kama hii kweli inaweza kuletewa muziki na mtu ichukue iweke. Kwa maana hata mimi nikija hapa nikisema mimi meneja wa nani labda Mark 2B, naomba hela za Mark 2B, kumbe mtanipa au? Ama nikija hapa nikileta nyimbo za Spider, ama nikija hapa nikileta nyimbo za msanii, yani msanii yote niseme nimeleta hizi nyimbo hizi, kwa maana yake mtanipa pesa na nitazichukua kuzisajili. Si kwamba mtauliza bwana umetuletea nyimbo hizi za nani, za fulani, umekubaliana naye vipi, fulani mbona hayupo, hujaja naye, je, kuna karatasi yoyote utuambie, kwa sababu hii ni kampuni kubwa, usio kaletea matatizo, umeelewa? Kama ambavyo kuna interview nimefanya, nimeonyesha kwenye simu mahojiano ya message zangu, chat ya mimi na huyo bwana MX, ananiambia Chidi, sio wewe tu, hela yako ninayo, subiri nikirudi invoice imetumwa kitu gani nini nitakupatia, na sio wewe tu, kwa sababu ndio maana sina wasiwasi, mimi na wasanii karibia 900 na message ninayo hapa. Umeona, mimi nasimamia wasanii karibia 900. Imagine kijana mdogo kabisa kweli anaweza kuworth hivyo, na hiyo kutokana na system na yetu ya Bongo hapo, kama Diamond ambaye ndo mimi na mhesabu namba 1 msanii kimafanikio na kila kitu, umeelewa bwana, kwa hapa Tanzania kwetu. Vipi Diamond atakumiliki wasanii 20 hajafikia bado? Ana Mbosso, ana Lavalava, ana Zuchu, ana yani ana watu kama 6 7 8 hapo, umefahamu sio? Vipi wewe una watu 900 bwana mdogo, na mna chochote ambacho cha kumtisha Diamond au cha kumkaribia au cha kumsogelea Nasibu? Sababu tukiacha mambo mengine yote, yani na unataka kukutana na mdogo wangu Alikiba, anaweza kaniambia da brother bwana umeongea sana Diamond, naambia Alikay mdogo wangu, yeah, you the best. But tukifuata methods, he's the number 1. Na nimemwambia mimi Alikay mdogo wangu, kwa anajuaga kabisa kwamba brother anaga upande. Brother yeye yuko kwa kila mtu. Harmonize Ajabuze is a very good artist, yani humble ninja. Napenda mimi. Mimi napenda kila mtu anayefight na wanajua wasanii wenyewe wanajua, na ndio maana sometimes mimi mwenyewe nakuwa niko katika hali mbaya, nampigia fulani, nampigia fulani. Wadogo zangu bwana, vipi bwana Ninja bwana, la leo kakako bwana sio nzuri, sio nzuri. Kweli unakuta poa brother, kata simu, boom, mtu anakusaidia. You know what I mean? Kunisaidia mimi naona ni kati ya kuona kwamba kwanza umependezwa na Chidi as a brother, as a nani, kwamba bwana Chidi amepata matatizo, amepata meusho, lakini sasa yuko okay, yuko good, anataka kufanya kazi, anataka kujua alipokosea, awaelimishe vijana wengine, watoto wengine kwamba unaweza kudondoka ukainuka. Mimi furaha yangu ni kutaka kuona pale ile sehemu ambayo najua ile ni pesa Chidi anatakiwa kupata, ni kwenda kuichukua ile hela kumuonesha, ama kumwambia Chidi una hela, do this, do that. Kwa yule bwana MX, mimi mwezi mmoja hapo baada ya kwenda hiyo Boomplay nikasema haina neno. Ngoja nitafute namba ya bwana MX, Nianze kuzungumza naye, nimezungumza naye katika ndani ya hizo wiki 2 3 4 hapo, alisafiri nafikiri aenda Zambia akarudi, kanipatia kiasi karibia cha 800,000. Alinitumia laki mara kwanza, akanitumia laki mara pili, akaja akanitumia 600,000. Bwana MX. 800,000 haraka hivyo, pesa ambayo mimi kwangu naiona ni nyingi kichizi. Naipata yani kwa tabu kichizi. Je, 10 years umechukua shilingi ngapi? Ama unaniambia katika kuchukua wewe umechukua hizi tu? Na muziki yangu nayo long time. Na kuona nayo mara leo nimepewa bila kutengeneza hivi, mara leo na kutengeneza hivi, mara leo kutengeneza hivi. Ana create njia ya kutaka kunitengenezea kunipiga hela. Leo huku na huku katika malalamiko yangu haya nimekutana na malalamiko, nimeambiwa kwamba pia Aslay pia analalamika mtaani. Simsemei Aslay, siingii kesi yake, lakini ni mdogo wangu. Na why mimi naongea swala hili na wananchi wajue kwamba si kitu ni tunatafuta sifa ama tunapoteza muda, na watu wasichukulie poa poa, wasichukulie fresh. Wasanii wapo ambao wanachukuliwa hela zao kipumbavu, watu wanaishi maisha magumu. Ukija kwenye dili huku pia kwenye dili kuna watu wanajitenga, wana group lao, wanachukua hela katika madili to group tofauti tofauti, yani wewe uingie ile dili. Sasa tukose huku, ukose huku, ukose huku, ukose huku, tuna makosa gani hayo? Ndio kutokana na ujinga, kutokujua mambo ya mitandao, kutokujua si technology, kutokujua IT. Okay, mimi sijui hiyo baba. Je, na wewe unajua kuchana na kurekod na kukaa stage pale juu leaders na kupasuka? Uwezi. Okay. Mimi nikucheke wewe hujui kuchana? Lazima unicheka mimi sijui mitandao na nini na nini. Okay, nielekeze kama vile ambavyo nakuja kwenye show yako mimi naimba, wewe unatoa hela yako mwenyewe, sijakuomba, sijakuibia, unakuja kulipa mlangoni 20,000 kiingilio boom unanipa. Kwa nini sija kunionyesha sehemu fulani ambayo ina faida? Kama vile unavyokuja kuniomba, bwana naomba nisaidie nifanyie tangazo na kufanyia, bwana naomba nisaidie nifanyie kitu fulani. Yaani kwa nini usije kunionyesha, yani kujua kwamba hii nitajenga, nitamuonyesha bro, bro ataelewa, atajua. YouTube account yangu mimi naambiwa kuna mtu anaitwa Kelly yuko Clouds anayo hiyo YouTube yako. Sasa hatuongei haya mambo ili tutafutiane skari tushiri, sijui nikushtaki umenichafulia jina umefanya nini. No, mpaka nafikia naongea kitu kama hichi, that means it's true. Na kweli bwana huyu ambaye naambiwa Clouds ambaye anayo account yangu kawahi kuja ya kwangu Kimara akanipatia 500,000 ambapo niko shilingi 100. Lakini kaja sika nionyesha vitu gani sio kwenye laptop sijui yake, akanipa 500,000 pesa taslimu. Sasa sio kwamba ule dhulumu huyo dhulumu huyo dhulumu, unaniambia unamiliki wasanii 900 leo. Kweli kuna watu wanakubali kabisa wananchi kusema kwamba lile bwana jinga lenyewe nilivuta madawa huko, nilivuta bangi huko, leo ninakurupuka tu nimeibiwa, nimeibiwa. No, wananchi wasikubali kitu, wasiichukulie simple hii kitu. Yule Max ndio ajue kwamba no, lazima I have to find something nimpatie my brother, kwa sababu mimi si mind katika maongezi yangu, simuogopi mtu yote mimi. Si mind, I like him, he's a hustler. Kaja namuona, kahangaika, anapata anachokipata. Kuwachukulia wasanii pesa nyingi namna hiyo, hata kama unaweza kuchezea sehemu zako na vijana unaowatuma, si sawa. Kwa hivyo pia na Stamina nimesikia, na ndio maana nimemsalute mdogo wangu Stamina. He's a soldier kama yeye amecomplain, iwe chini chini, iwe wapi iwe wapi, lakini naambiwa amerudishiwa, amepewa milioni 40. Sasa Stamina ana miziki sijui 6 7 8 9 10 20. Mimi na miziki mingi zaidi ya Stamina. Nimefanya muziki miaka mingi zaidi ya Stamina. That means you should find something kunipa mimi ambao mimi sijakwambia bado kama nataka unipe shilingi fulani. Bado nakaa kwenye usawa kwa bwana, sikiza bwana, huu ujinga kusema unitumie mimi laki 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 laki, ukihisi mimi nitakuwa nachukua napata navuta bangi tunalala. Hapana. What's up bro? What's up? What's up? Aslay umelia sana. Juzi namwambia mwanangu, da Aslay kalia sana. Ghafla tu Aslay amekaa kimya, boom. What's wrong? Ni kama Rayvanny. Rayvanny amelia sana. Rayvanny now is just boom. Kimya from nowhere. Mtu kama mimi kiukweli ambaye najua yani bila sweet, lazima niulize, lazima nioji, sababu wao ni kati ya watu ambao mimi wadogo zangu sometimes they hook me up. Bro 100, bro 50, bro ngapi? Sasa mimi nawafanyia nini wale? Si wapi hela za wapi nini? Kwa nini sisimame nisi stand for something good nikarekebisha nikasimamia? So naomba please mtu yoyote ambaye ameweka ngoma yangu, ameshikia ngoma yangu, anatumia ngoma yangu, aone chochote anachokunitumia nitumie. Unaona huna cha kunitumia usinitumie, futa ngoma yangu. Baada ya muda nataka nikusanye vitu vyangu vyote ndio navyo mimi mwenyewe, mali zangu, vitu vyangu nitumie mimi mwenyewe, habari zangu, issue zangu. Sawa, Boomplay, na respect na wapenda. Wanapopaona ndio tukaongea, they can call me, tukae tuongee. Na zaidi ya hapo mimi mwenyewe naendelea na shughuli zangu pia, nafuatilia vitu vyangu pia. Bana nahitaji mali zangu pia. For the MX kwa ndani ya wiki 3 4 mwezi wanipatia 800,000. Please usiniambie hiyo ndio that money pekee umepata to me. No, muongo.
Please, naomba pesa unayojua umepata mdogo wangu, naongea kwenye habari hapa fairly. Sina noma naye, sina beef naye, sina matatizo naye, si mind. I like him as a hustler. Naomba please, yeye mwenyewe Chidi, shika hii bro, nimeelewa kweli, nimechukua hela za watu wengi ama za watu wachache ama nimeleta ujanja ujanja, lakini if you respect a hustler, it's okay bro. Mimi pia naheshimu, sawa, the way you here now we stand like this as a brother who shout on mind for nini, catch this Melazu anipe kimya kimya sawa, anipe aoneshe sawa, lakini nafikiri yeye atakuwa ameelewa na kila mtu ameelewa. So naomba tushirikiane watu wote. Sometimes hamna haja ya mtu kupata matatizo. Naamini kuanguka kwangu na kusimama kwangu kumeweka sawa vitu kibao. Ngoma zinaendelea. Cause juzi nilikuwa naambia Rayvanny kwamba man, naona bora nianze kutafuta hivi vitu vyangu mwenyewe kama mtu mzima, umeelewa? Nisifike muda tushe rekodi ngoma, tushafanya video, unaambiwa haya leta account zako tukuwekee ngoma na video, uanze maneno, mimi sijuagi YouTube yangu na nani? Yes sijuagi nini na nani? Unaonekana mwenda wazimu bro, tunarekodi siku zote hizi. Wadogo zako tunakupiga support. Leo tena sisi tunakwambia lete tu post mavitu, unatuambia kuna matatizo kama haya yanaendelea. Kwa hiyo maana naanza kusolve mapema, sawa? Nirudishe vitu vyangu, niviweke sawa. Ikitokea wadogo zangu kazi imekamilika, wanataka kutoa, tuwape wananchi vitu, wananchi wanajua wapi wanapata vitu vya Chidi, wapi vinapatikana vitu vya Chidi. I'm done ndugu yangu, respect, salute kwa mashabiki na watu wote, love and peace, tushirikiane, na sio kila kitu lazima watu wakiongelee kijinga, sio kila kitu lazima watu wakiongelee tofauti, watu si utajazo nini kajini, no, tushirikiane tu. Chidi there is this, there is this, there is this. Mimi fulani naweza nikakaa nikakufanyia kitu fulani, naweza nikajitolea kucontribute kukusanya hizo YouTube tumfuate fulani, sio lazima tugombane. Yani you have my account, you tell me Chidi, account yako ya YouTube kweli nayo mimi tayari nimechukua pesa na mimi fulani, lakini hii hapa mimi nimekubali my stupidity, lakini it's mine, kwa sababu ukisema niko sijui huko, mimi nakwambia wewe mwenyewe pia huwezi kuandika mistari, kwa tuchekani. So niko naomba watu tusaidiane, na mtu yote ambaye anaona pia anaweza kusema mimi naweza kufanya kitu mbili mbili na tatu, ndio kujenga, tujenge. Shout out kwa Boomplay, shout out kwa MX, shout out kwa everybody, Stamina, Aslay, whatever aliko, mtu yote anaweza kumwambia nataka kukutana naye mdogo wangu, peace and love yo.
Sawa, tunamaliza Chidi.
Chidi tulikuwa
Samahani, naomba tuzungumzie swala hili, ni
Sawa.
Hilo hilo
very serious.
Sawa tu.
hilo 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 hilo.
Kama wewe swala lako la sijui gari ulipewa ni Manuel.
Swali
Kwa hiyo unaniuliza leo swala gari ulipewa? Na vitu vingi ulipewa, kuna mtu aliniletea kiberiti.
Sawa sawa, lakini pia umezungumzia hapa haki za msanii ili haki zako binafsi ziweze kurudi. Tunatambua pia mirabaha ni haki za msanii ambazo anatakiwa apewe.
Sitaki kuchanganya issue ya mirabaha, sitaki kuchanganya issue ya COSOTA na nini, naheshimu sana upande huo. Nitaongelea kidogo, nimeongelea kwenye interview zingine, lakini sitaki kuchanganya. Hii nimesema ipo sana kwenye friendship. Nitapoona hakuna chochote sasa kilichofanyika, si ndio? Imeonekana nimepiga tu makelele, nimeongea tu kwa waandishi, makelele tu, una point yoyote chini, unaongea ujielewi, upo upo tu, yani hamna cha maana ukiongea. Sasa mimi nitaenda kugonga hodi kwao. Kwa samahani wakuu, nilikuwa namaanisha sisi wasanii sio tu maadui, kitokea tu kitu tu COSOTA, Tukibidi mimi sasa kumsemelea kwa Monita au Kiranja. Au kwa mwalimu mkuu, limetokea tu tukaongea yani friendly. Sasa unapokuja kwa mtu anakuchukua kama leo piga kelele, fanya hivi, fanya hivi, chukua taa, mimi nitaitaba mikataba, unajua utakwenda kuichukua labda. Bado mimi nitakwambia maneno roho, yani mimi naimba muziki miaka 50, uona miaka 3. Wewe na mimi tuna mkataba, sio ama unakufanya umiliki miaka yangu 50 yote ya kazi, na unaona baridi yani. Sawa?
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.